Kuna jamaa moja nafurahianga kupeana story, maana unajua venye unaendelea kuzeeka ndio unajawa na story nyingi.
Yes.
Ukisikia mtu anaanza kupeana story ni kuzeeka, anazeeka. Kuna jamaa moja alikuwa na duka. Na hii duka ilikuwa ni duka kubwa sana kama wholesale.
Yes.
Sasa rafiki yake akasema after church, James hakukuja church. Nataka kwenda kutembelea James alikuwa na wholesale kubwa.
James. Yes.
Na akaenda kutembelea James.
Yeah.
On his way kwenda kutembelea James, akafikiri ama nimbebee kitu ya kukunywa baridi ama nitaenda mkono mtupu. Akasema hapana. Lakini si ako na duka, nitaenda kununua kwa duka yake, nipee hata kama ni watoto niwanunulie hapo alafu niwape.
Wape.
Sasa mtu ako na ng'ombe hapeanagi maziwa bure bure. Unaona kama mtu ako na ng'ombe anapeana maziwa bure.
Hapana.
Mtu ako na duka anapeana vitu ya duka bure.
Hapana.
Na mtu mwenye ako na hurusiru, unaweza enda uchukue mikate, maana yeye ni sister yake. Uchukue mikate 8 uende nayo nyumbani.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sasa what happened? Akaenda nyumbani. Kwenda kufika akagonga kwa duka, alikuta James amejifukia kwa duka milango na ni wholesale, badala auze na lisati analia. Hii, hii, huyo James ni mzee wa kanisa. Akamuuliza James ni nini? Kitambo amuuliza hivi, aliona mkononi mwake ameshika panya. Analia. Hii, panya kubwa ile inaitwa Bernard. Nani anaijua? Wakati tulikuwa tunakaa nazo tulihama sasa huko kwenye zinakaa tukatoka. Haleluya, pia jirani yako homa kwa panya uingie kwa baraka.
Hama kwa panya uingie kwa baraka.
Alikuta QT ameshika nini?
Bernard.
Panya analia. Panya Bernard, ile panya mkubwa. Analia sana. Akaulizwa ni nini? Ni nini? Akamwambia, hey. Anaendelea kulia, analia. Akamwambia imekula, imeonelea hii, isikule mkate, isikule unga, isikule sukari, imekula kitabu ya madeni.
Isikule sukari, My God. Hey.
Akaendelea kulia. Hii. Sasa ni kumaanisha deni yake yote
imepotelea.